Bado kimekuwa ni kitendawili hatima ya mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema Freeman Mbowe ambaye yuko mikononi mwa polisi tangu wiki iliyopita. Kiongozi huyo anashikiliwa na jeshi hilo katika kile ilichosema kuwa ni makosa ya ugaidi, tuhuma ambazo zimesababisha kuibuka mjadala mkubwa nchini humo na nje ya mipaka ya nchi hiyo. George Njogopa nayo taarifa zaidi.
Jeshi la polisi hadi sasa halijatoa taarifa yoyote wala kutoa tamko lingine kuhusu sakata hilo, mbali ya taarifa yake ya mwisho inaonyesha kwamba Mbowe ameletwa jijini Dar es Salaam akitokea Mwanza na anatumiwa kwa makosa ya ugaidi, makosa ambayo yanafanya makundi watu kugawika kimaoni kutokana na tuhuma hizo. Hata hivyo, katika ujumbe wake aliotuma kwa wanachama wake kupitia kwa familia yake, Mbowe amesema licha ya yale yanayopitia bado hatavunjika moyo na juhudi zake za kisiasa. Chama chake Chadema kimelaani hatua kuendelea kushikiliwa kwa kiongozi huyo, na kulingana na mkurugenzi wa itikadi ya mambo ya nje wa chama hicho John Mrema, ameiambia DW kwamba Mbowe anajisikia vibaya kiafya.
Na mpaka sasa hivi muda huu tunapozungumza mchana, mwenyekiti Freeman Mbowe bado hajafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria, jambo ambalo ni kinyume kabisa na sheria kwamba ameshashikiliwa zaidi ya saa 48 ambazo polisi wanaruhusiwa kisheria kuendelea kumshikilia mtuhumiwa bila kumpeleka mahakamani. Na leo asubuhi mwenyekiti Mbowe amelijulisha jeshi la polisi kwamba anaumwa na amewataka wampeleke hospitali kwa ajili ya vipimo na matibabu zaidi, lakini mpaka muda huu bado hajafikishwa hospitalini kama ambavyo aliwaomba jeshi la polisi.
Mbowe aliletwa jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki akiwa na viongozi wengine kadhaa waliokamatwa jijini Mwanza, lakini viongozi hao wengine wameachiwa wakati yeye Mbowe akiendelea kushikiliwa na jeshi hilo. Tangu kukamatwa kwake kwa tuhuma zinazomkabili, kumekuwa na mito inaendelea kutolewa ikitaka kuachiwa kwake huru au afikishwe mahakamani. Miongoni mwa waliojitokeza kuzungumzia sakata hilo ni pamoja na chama cha wanasheria cha Tanganyika Law Society kilicholani tukio hilo kikisema limefanywa kinyume na katiba ya nchi. Rais wa chama hicho Dr. Edward Hoseah katika ujumbe wake aliotuma kwa njia ya mtandao wa kijamii amesema msimamo kamili wa TLS utatolewa baada ya baraza la uongozi kukutana kujadili jambo hilo. Wakati hayo yakiendelea hivyo, familia ya mwenyekiti Mbowe imetoa rai kwa serikali kumwachia kiongozi huyo ili apate kushiriki maziko ya baba yake mdogo yanayotazamiwa kufanyika siku ya Jumatano Machame, Moshi. James Mbowe ni miongoni mwa wanafamilia hao.
Sasa sisi maombi yetu kwa Mungu, kwa sababu tunaamini Mungu wetu ndiye mweza wa mambo yote, na tunaamini hata katika haya anayoyapitia sasa bado Mungu atasimama pamoja naye.
Mbowe alitia mbaroni na jeshi la polisi wakati akiwa katika maandalizi ya mwisho mwisho kuongoza kongamano la kudai mabadiliko ya katiba lilopangwa kufanyika jijini Mwanza. Katika kipindi cha wiki kadhaa, chama hicho kimekuwa kikiendesha makongamano ya ndani katika maeneo mbalimbali nchini kwa ajenda hiyo hiyo moja ya kuamsha vuguvugu la mabadiliko ya katiba. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na msikilizaji, ukiwa na maoni yako usiishie